Unafaa kulipa shamba mara moja ama in installment, which one is better? My names are Njogu. So sasa iko hivi wadau, hakuna njia yenye tunaweza sema ni better kushinda ingine, kwa sababu mwenye huwa ananunua shamba polepole ni uwezo ambao hako nayo, na mwenye huwa ananunua yote at once inamaanisha Mungu amembariki na ndio maana ameweza kucomplete the whole transactions at first. So hakuna namna ambayo tunaweza sema moja moja ni mzuri kushinda ingine, lakini let's say uko na the whole amount. Nachukulia hii situation ni mtu ako na the whole amount, anauliza alipe mdogo mdogo ama alipe yote pamoja. Logically, tukiwa financial literacy class 101, ukilipa mdogo mdogo, hata bei ya shamba unakutanga bei ni tofauti. Utaambiwa hii shamba ni 600 cash na unaambiwa 750 in installment. So unaona kuna 150 imeongezeka juu. That is a common logic. Lakini nini, my opinion kama Njogu iko hivi, kama shamba una uwezekano lipa yote at once, kwa sababu wenye huwa ananunua mdogo mdogo, one thing huwa hako na hiyo pesa juu anasema nitakuwekea shamba ni 500,000, anasema nitakuwekea 100 alafu nitakuwa naweka 50-50 for the next 10 months. Ambapo anasema hivyo, kuna vitu huwa wana compromise. Sasa huwa na compromise vitu kama the due diligence. Wakati anafanya due diligence, akienda kufanya land search anakuta ni ya 10 acres na alikuwa ananunua 1 acre, hafuatilii mwenye kununua, hafuatilii the landowner sana, kwa sababu yeye anajisikia kinafsi yake hajafikisha bei ya kununua hiyo shamba. So hiyo that is one of the advantage nyinyi wenye huwa mnanunua shamba na installments, that is it. Kwa sababu pia unapoenda yule landowner ambaye anakuambia tutaitolesha title deed hii wakati, ndio maana unakuta hata unani DM unaniambia shamba ulimaliza 2018 na mpaka saizi title deed haijaitolewa juu hamkufuata the due diligence. Yani nasema hivi, ambaye hajafikisha pesa ujue zile kwanza zile kampuni za mashamba zenye zinauzia zinajuanga hujafikisha pesa, na ndio maana utakuta ukidraft hiyo sales agreement, kama kuna sales agreement ingine niliona inasema hivi ati wewe usipomaliza kulipa pesa yako ujue uta lose 50%. Alafu kwa hiyo pesa yenye kama let's say, let me give a case scenario. Shamba ni 200,000, umeweka 100,000, umesema 10 10 utakuwa unalipa mpaka ukamilishe. Sasa ndio unakuta mwenye anakuuzia shamba ana take advantage your negotiation, your negotiating power, na ndio maana unakuta unaandika sales agreement ambazo hazijafika bei. Unajikuta ukiambiwa hii 100,000 umeweka, ukidefault mwezi moja ama mwezi moja utaandikiwa in letter in within 2 weeks, na kutoka hapo ile pesa umeweka uta lose 50%. Alafu tena utakatwa 16% ya the whole property. So utakatwa 16% ya 200K, utakatwa 32K. So alikuwa na 100K, amekatwa 50%, 50K imeenda. 50K imeenda. After 50K imeenda, atakatwa 16% of the initial price ya shamba. Hiyo ni 32,000 juu shamba ilikuwa 200K. After amekatwa hiyo 200K, hiyo amekatwa 32,000. So amebaki 19,000. Alafu nasikia clause nyingine wamesema yule mwenye alikuleta kwa isha kuonyesha hii shamba na aka close deal alipewa commission fulani, pia hiyo commission utakatwa. So that is why my advice would be this: kwanza fikisha bei ya shamba ili uweze kununua, na kama pia unanunua na unanunua in installment, usikose kufanya due diligence, usicompromise hizi ethics, kwa sababu utang'ang'ana kununua, ung'ang'ane kulipa, na juu kufuata due diligence, hii maneno yote ni zero, bado itakuumiza sana. By the time hiyo shamba in the next 10 years utakuwa unaangalia nyuma, unaona vumbi tu, dust, na heri pesa zako ungefanyia kitu ingine. So my advice is this: kama unanunua installment, do not take do usiende kujicommit kwa zile installment huwezi make, kwa.
Kwa sababu wengine unakuta ni kama unataka kufurahisha wenye wanataka kununua ama wamekupea pressure mpaka una commit pesa yenye maybe au unalemewa kulipa. So the only thing mwenye anaweza ananunua ni mtu anako na steady income, maybe uko employed ama mtu ako na other business. So ukiwa na other business, anajua biashara zangu hii plot inauzwa 2 million na every month my business for the last like 3 years they zitakuwa zinanipea 100,000, so huyo anaweza nunua bila wasiwasi. Lakini wewe mwenye uko Gulf, uko na pressure kukua Gulf, one thing, so ufanye due diligence. Si wewe uko ground, relatives wenye unakuta unatupa kwa ground wanafanya kitu inaitwa black tax, so kila time wanakukula wanakukula, so unakuta by the time hiyo shamba ununue itakukosa a lot of stress. I would not advise kama hujafikisha bei uende in installments, na kama unachukua installments, chukua installments zenye unajua utafikisha. Do not overcommit. Heri uundercommit, useme hii shamba nitalipa in the next 10 months na nitakuwa nalipa 10,000 10,000 per month, alafu month ya kwanza umeweka 30, ya pili umeweka 30 tena, ya tatu ushamaliza. Heri you undercommit yourself. That is my advice kama Njogu, na hapa ni civic education. Tulisema wadau, civic education ni muhimu sana. Namba yangu iko hapo, ukitaka kuwasiliana na mimi kuhusu hii topic yenye nimeeleza, you can always reach me out. Huwa nalipisha consultation fee, alafu tunaweza kuwasiliana. So that is Njogu, a land surveyor. Thank you.